Anashoboka sana. Nampiga bonge la tukio. Vizuri.
Ushawahi kumuingiza chaka mwanaume?
Sasa hiyo mbona ni kitu ya kawaida bana? Kwa nini ni mnafiki?
Okay.
Tafuta hela, tafuta hela. Mimi unifuate, mimi sasa hivi unanifuata. Niambie mchongo wa pesa. Ila mambo ya kuja unanilambia lambia midomo eti kisa sijui ni handsome, alafu nategemea upate kitu kwangu. Maisha.
Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana. Tuko leo na moja kati ya niseme content creators au niseme comedian, ipi ambayo itakuwa neno sahihi sana kwako?
Content creator.
Content creator. Sogea basi. Jamani.
Nyinyi mmeniwekea.
Sawa hivyo hivyo. Sogea mic kidogo jamani. Au ndo mapose na mimi. Sema na mapose na mimi.
Mliniwekea nyewe wenyewe sababu nafuata taratibu.
Protocol. Uko poa lakini.
Niko poa.
By the way, anaitwa Neema Kidoti, ni mtu ambaye tumekuwa tukiona content zake kwenye mitandao ya kijamii, content fulani ambazo kimsingi ukimwangalia jinsi alivyo akiwa hajavaa vile vitu vyake na alivyo hapa, jinsi alivyo hapa sasa hivi unaweza ukasema dada moja katoka sehemu fulani hivi kutoka kampuni fulani ya nini na nini, lakini of course kule anakuwa yupo kazini, ana content zake ambazo anazicreate kwenye mitandao ya kijamii. So tunaenda kufahamu zaidi kuhusiana na yeye, content ambazo anazitengeneza. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania, ambayo kimsingi ukitumia hii bia bana, sahau kuhusiana na masuala ya hangover na vitu vingine. Lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi. Sasa hivi wana white skim wall put, lakini pia wana Magic Gypsum Board, gypsum board bora na ya kisasa, bila kuwasahau Premier Bet ambao kimsingi wanatupa nguvu ya kutosha kupitia mamilioni wanayomwaga huko kwenye kampuni yao ya betting, bila kusahau Mtashi Motors, wauzaji wa magari. Agiza gari yako sasa kutoka Japani na sehemu nyingine ulimwenguni. Mtashi Motors watakuletea hapa mpaka mlangoni kwako. Niko na Neema Kidoti. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh wewe?
Niko fresh kabisa.
Unajua wakati ulivyokuja nimekuangalia hivi nikawa surprise, nikasema anatoka kwenye kampuni gani wewe?
Natoka kwenye kampuni ya kujitegemea.
Inaitwaje?
Neema Kidoti.
Neema Kidoti.
Yeah, ni kampuni kubwa sana hiyo ya kujitegemea mwenyewe.
Nimefurahi sana by the way kufanya mahojiano na wewe, na mimi ni moja kati ya watu ambao wanatazama sana kazi zako ambazo unazifanya kupitia social media. Lakini nikiangalia image yako, nikiangalia na kile ambacho nakifanya, nabaki na maswali mengi sana kwamba ni kitu gani ambacho kilimuinspire zaidi Neema mpaka kuanza kufanya maudhui yale ambayo unayafanya kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mfano kutoka umevaa ile nguo ya ndani mtachupi inadondoka vile na nini. Nini ambacho kilikuinspire zaidi?
Mimi kabisa hichi ni kipaji nilicho nacho ambacho nimeanza nacho muda mrefu. Sema tu ndio hivyo, nilikuwa sikuwahi kujikita kwenye mitandao, ila toka shule ya msingi, sekondari nilikuwa nafanya. Umeona? Nilikuwa nafanya comedy na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya damu. Umeona? Na kitu kilichosababisha mpaka mimi nikafanya ile content ya kudondosha underwear, nilitaka kufanya kitu cha tofauti. Mimi sitaki kufanana na watu ambao, yaani labda kutakuwa na watu wanafanya hivyo ambao wako nje, lakini sio hapa Tanzania. Mimi nafanya vitu tofauti, najua hapa Tanzania hakuna mwanamke ambaye amefanya. Umeona? Kwa hiyo mimi mpaka kufanya ile content ya kudondosha underwear, nilikuwa nishafanya research kwamba hichi kitu hakuna Mtanzania mdada asho kufanya hichi kitu. Let's say Nigeria au nchi nyingine, lakini sio kwa TZ, ni mimi peke yangu.
Huko kwingine umeona watu wamefanya au?
No. Mimi hiyo idea ilikuja tu kichwani kwamba naweza nikafanya kitu hichi. Sawa, inawezekana wakasema labda nadhalilisha wanawake, lakini hapana, kwa sababu mimi wakati nafanya hiyo content ndani nakuwa nimevaa nguo nzuri kabisa ambayo inanistiri. Umeona? Na nilijua kabisa nikifanya kitu kama hichi lazima watu watashangaa. Vipi tena nini kinaendelea? Umeona? Kwa hiyo nilijua kabisa content yangu nikifanya hivi nitajitofautisha na watu wengine na pia lazima iende viral, na ilienda kweli.
Okay. Dhumuni haswa la ile content ilikuwa ni nini? Haswa ile ya kuonekana kwamba underwear chupi inakuteremka.
Dhumuni langu ilikuwa tu ni kuelimisha. Maana kuna watu zinawatokea hivi vitu. Mimi kuna rafiki yangu alishaniambia kabisa kuna siku rafiki yake alikuwa anaenda sehemu na hichi kitu kikamtokea. Umeona? Na kitu kingine kuvaa oversize, kuvaa vitu ambavyo maana kuna vitu underwear tunaletewa nyingi, nyingine zinakuja za tofauti tofauti, umeona?
Mambo ya kuvaa oversize.
Kuna nyingine wewe ustahili hata kuvaa lakini unang'ang'ana unavaa, umeona? Kwa hiyo yeah.
Clip yako ya kwanza ulikuwa umefanya ambayo mimi niliona ilikuwa ni umefanya kitu kama mwenge hivi.
Ambao na mimi ambao nimeita sikuwa ni Mwenge, sikuwa ni wapi, ya hiyo underwear ambayo umeifanya. Mapokezi ya watu katika mazingira yale, haswa ukiacha kile ambacho umetuonesha kwenye clip, yalikuwa ni yapi?
Mapokezi yalikuwa makubwa sana.
Na watu walireact vipi pale, watu wa mazingira yale ambao pengine hatujaona sasa, walikuwa wanaongea vipole au nini, unakucheka au unafanyaje?
Serious, walishangaa sana watu ambao walikuwa pale, walishangaa mno. Ni nini hichi? Unajua walishangaa, huwezi yani ukaongea ukacheka mpaka mimi labda nioneshe zile dalili za kucheka, kwa sababu utashangaa nini hichi kimemtokea dada, umeona? Kwa hiyo watu walishangaa. Lakini pia mimi nilivyokuwa nafanya vile, mwishoni nilikuwa nacheka. Kwa hiyo afu pia nilikuwa naonesha bado comedy. Naweza naidondosha, afu nafika mbele naishusha tena, naipandisha. Naidondosha, afu nikifika mbele naishusha tena. Kwa hiyo ikawa kama ni comedy nafanya na miguu hivi, kwa watu wakawa wanacheka. Japo wengine walijua ni kweli nimedondoka, wakawa wananipa pole.
Wakana kupa pole eh?
Maana ukiangalia kama ile clip yangu ya Mwenge ambayo imeenda sana, imeenda viral mno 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 mno. Watu walikuwa wananifuata kabisa, wadada. Naambia pole jamani, inuka tu taratibu. Umeona? Sasa mimi nabaki nawacheka, wala wananiambia mimi pole, wakati mimi najua ninachokifanya. Umeona? Kwa hiyo mapokeo yalikuwa ni mazuri. Maana watu walisema ulizubutuje? Mimi siwezi. Hata kutembea na wewe siwezi. Hata huyo kameramani wako ningekupa ndo mimi nisingeweza.
Cameraman anakaga wapi?
Ile ni prank. Kwa hiyo kameramani lazima ajifiche sehemu ambao watu hawamuoni jinsi anavyoshoot, maana ile ni prank.
Ajifiche.
Watu wakishamuona kameramani tushaharibu prank, inakuwa sio prank tena. Watu
Kwa hiyo nenda zako dukani unachukua oversize.
mimi nilienda Kariakoo. Nikachukua ilikuwa sio oversize. Nilichukua tu ya kawaida, sijachukua oversize. Maana nikichukua oversize watu watajua night. Mimi nilichukua ya kawaida, nikaenda nikachukua mkasi nikaikata pembeni huku, nikaikata nikaongezea uzi. Mimi akili zangu mimi nikaongezea uzi.
Ah, okay.
Alafu ina maana kama niliongezea uzi lazima nikivaa tu lazima nishuke. Umeona? Kwa hiyo naitegesha vizuri, nikifika sasa sehemu na sehemu, maana niko kama ulikuwa unaona ile clip, kuna kijana ambaye nilikuwa naye. Nilikuwa niko naye, yani ni kama maana clip ya kwanza kuifanya kabisa ya underwear nilifanyia Magufuli. Na nilio basi system ndio nilifanyia pale.
Basi terminal pale.
Kwa hiyo akawa kama ananisindikiza ni mdogo wangu. Sasa nikaona haina haja ya kumwacha, acha niwe nafanya naye. Kwa hiyo nikifika nikishaona watu wameshakuwa wengi, wewe inahitaji attention ya watu. Naachia sasa naishusha, afu najishtukia. Umeona, afu napandisha, afu ndo naenda sehemu labda kujistiri. Afu nikishamaliza, nimeshamaliza prank yangu naondoka.
Okay. Nataka nifahamu pia nyumbani kwenu. Umeolewa kwanza? Umeolewa?
Hapana, sijaolewa ila nina mtu.
Una boyfriend lakini?
Yeah.
Una mtu?
Siko single.
Tayari koloni limechukuliwa.
Tayari kitambo sana.
Yeye inakuwaje kwa upande wake?
Be?
Alivyoona ile labda unamshirikisha kabla au inakuwaje?
Yani ni mtu ambaye nilionaye, ni mtu ambaye ananisupport sana kwenye kazi zangu, sana sana sana. Yeah, ni mtu ambaye ananisupport sana, kwa hiyo anajua nini ambacho nakifanya. Nilimshirikisha akaniambia wazo zuri, hata mwenyewe nashindwa kuelewa umewaza nini mpaka ukaleta hii content, lakini content ni nzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport na anajua kabisa ninavyoenda location, kila kitu anafanya yeye, umeona. Kwa upande wake hamna shida. Maana ni mtu ambaye namshirikisha vitu vyangu sana. Na ana appreciate.
Nyumbani kwenu vipi? Nyumbani kwenu?
Nyumbani kwetu hamna shida.
Au wewe ndo washajua mtoto wetu yuko Dar es Salaam ameenda kutafuta hela?
Yeah, wanajua mtoto wetu yupo Dar es Salaam, anatafuta, na sisi kwetu, kikwetu sisi hapa. Fanya chochote tu ili mradi usifanye kitu haramu. Umeona? Unajua labda wazazi wangu wangenikuta mimi najiuza. Hicho kitu ndio kingewauma. Lakini mimi pale natafuta.
Kwa hiyo ni comedian such.
Ni comedian, yeah.
Okay.
Kwa mimi pale natafuta. Kwa hiyo wazazi wangu mimi wanafurahi kitu ninachokifanya. Wenyewe kwanza wanashangaa, mbona unazidi, yani ujasiri sijui hata unapata wapi.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiappreciate sana.
Nimeona pia unafanya kazi sasa hivi na Sarafina, nimeona Fina. Sawa, nimeona kwenye wimbo wake sasa hivi una style yako nyingine tena ya kuvaa namna fulani hivi.
Ndio.
Nini kimekuinspire zaidi kutumia ule mtindo wa kuongeza vitu nyuma au
Na yani ni mwanzo nimekwambia mimi nafanya vitu ambavyo watu hawajafanya kwa pati Z. Yaani mimi ndo mwanamke ambao ninabuni ubunifu ambao watu hawajafanya kabisa, na uhakika huwa sidhani kama kuna mtu alishatokaga na idea, labda kama kipindi kabla sijazaliwa. Lakini hapa mimi sasa hivi nimeshafanya research, hamna kitu ambacho hicho nilichokifanya kama kuna mtu ambaye amefanya. Kwa hiyo kilichosababisha mimi nikafanya ile content, niliangalia pia nanilio hichi kitu hakuna mtu ambacho amefanya, umeona? Nikataka kuweka Siwezi nikataja nachokiweka. Nikataka kuweka matambara. Sema hapana, matambara yatanishinda, yatakuwa yananilemea, umeona?
Kwa hiyo kuna kitu nakiweka ndani, sio matambara.
Yeah. Sio matambara. Kuna kitu hicho siwezi, hiyo ni brand.
Nini ambacho naye?
Hiyo ni brand. Nikisema sasa hivi unajua kuna wale wanaodakia content za watu washangaa wamesharuka nazo. Kwa hiyo nikasema nikifanya kitu hichi lazima kiwashangaze watu na kiwavutie watu na watu wataangalia tu.
Umelipwa lakini na Sarafina na Fina.
Na Sarafina mimi amenilipa.
Maana inasemekana kwamba Fina kamlipa Suzibai ambaye ndo alikuwa na msemo wenyewe, kamlipa 50,000.
Hayo itakuwa ni makubaliano yao.
Vipi kwako? Ilikuwa maokoto ya kwenda, lakini
Sana tu mimi amenilipa tu vizuri.
unahisi kakuchagua kwa sababu yeye ana skendo kuvaa kigodoro. Kwa kama kuchagua ambaye unavaa ni mgodoro, maana sio kigodoro.
Hapana kwa kweli. Na Fina amenichagua mimi kwa sababu ameona kazi yangu ni nzuri na akajua nikifanya kazi na mtu fulani kuna sehemu itafika mahali fulani. Umeona, lakini sio kwamba kwa sababu ya kile ninachokivaa mimi au yeye anavyovaa labda kama anavaa kigodoro, hapana. Ila mimi najua Fina ame appreciate kazi yangu. Maana hata wakati ananitafuta aliniambia mdogo wangu na appreciate kitu ambacho nakifanya.
Kuna umeshafanya kazi na wasanii wangapi sasa hivi wanamuziki ambao kimsingi wanataka watumie promotion ya nyimbo zao kupitia content zako?
Wanamuziki ambao nishafanya nao hapo, kuna dada yangu wa PTZ tutakuwa nampata.
Yeah.
Ya, huyo nimefanya naye pia. Na kwa wanamuziki I think ndo hao tu, kwa niseme uongo ya.
Na Fina basi. Okay. Nimeona pia unafanya kazi na kina Shafi comedian.
Ndio.
Mapokezi yao pia yako vipi ukizingatia wao kidogo wamesogea kwenye masuala ya content creator na nini, ushirikiano wenu wa kazi uko vipi?
Mapokezi yao ni mazuri kwangu mimi, walivyonipokea.
Kwako wewe kwenye talent yako.
Ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri sana kwa sababu Shafi alisema mdogo, maneno ambayo aliniambia, akaniambia mdogo wangu unajitahidi sana, nimekuona ni binti.
Yaani wewe tuache kidogo, isha ni Shafi yako ni kuita mdogo wangu.
Kakaangu yule. Shafi ni kakaangu. Shafi ni kakaangu kabisa yule.
Ila Shafi sitatuoje mambo mengine hapa.
Kweli, Shafi ni kakaangu. Yeye alivyoniambia na appreciate unachokifanya, umeona, afu mimi nimewakuta wale kwenye game, umeona. Kwa hiyo nilijisikia tu vizuri maana nimewakuta mimi wale. Sasa nikasema leo mimi niko juu yao, no. Nimeshawakuta. Mtu ukishamkuta lazima kuna heshima itakuwepo, umeona. Kwa hiyo akaniambia ndugu wangu, nime appreciate unachokifanya. Kwa hiyo sio kwamba wananibagua, la ni tunafanya kazi vizuri tu.
Okay, ulikuwa kwa upande gani pale ambapo Shafi na Steve Mweusi walikuwa na bwana Bato?
Yeah.
Wewe unajua umekutana na Shafi unafanya naye kazi na nini kiuhalisia kabisa. Ule msemo ni wa nani?
Kiuhalisia
Wewe ukiwa kama content creator pia.
mimi nilikuwa kama content creator. Sijui kwamba kama ulishana, lakini mimi kiuhalisia naona ule msemo ni wa Shafi. Kwa sababu ndo mtu ambaye nimesikia akiwa anasema sema sana. Yeah, hata kuna clip.
Kwa hiyo uko upande wa Shafi.
Yeah, of course niko upande wa Shafi kakaangu.
Shafi jamani, mtu na mdogo wake. Nimeona pia umefanya kazi na Lukamba. Lukamba sio comedian. Alafu sasa kufanya kazi mna collaborate kabisa. Kitu ambacho kilinitia hofu kuona kutakuwa kuna wanasema mutual relationship kati ya Lukamba na Neema Kidoti.
Hapana, kwa kweli. Hamna, Lukamba ni kakaangu tu. Jamani, mimi na wakaka wengi. Lukamba ni kakaangu.
Lukamba anakubali bana.
Lukamba ni kakaangu. Na
Umemuingizaje kwenye hizi content?
ni kazi. Ni kazi. Unajua kazi za mtandaoni, unashangaa siku mnasikia nafanya kazi na Diamond au muamini.
Hatunaamini.
Kwa hiyo kazi za mtandaoni ni kushirikiana kwa sababu wote sisi tuko kwenye mitandao. Yeah.
Okay.
Mbona hapo kwa Lukamba umenitazama sana jamani? Kweli?
No, najua kuna mtu ukifanya naye kazi tunajua kwamba okay, huu ni mpaka wa kazi umefanya katika eneo hili, lakini Lukamba yeye ni mwanamuziki sasa hivi, alikuwa videographer na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikasema mpaka ile kucollaborate kabisa na nini, ukiangalia wewe bado sio kivile sana kwenye industry hiyo kusema kwamba atahitaji support yako sana zaidi ya kuhitaji support yake. Nikashangaa huo ukaribu, kwa sababu yeye mwenyewe ashasemaga yeye ni boyfriend wa taifa. Au umesahau?
Boyfriend wa taifa.
Au hujui kama Lukamba ni boyfriend wa taifa?
Sawa. Sikiliza. Sawa ni boyfriend wa taifa. Lakini mimi nasema Lukamba mimi ni kaka yangu, mimi ni kaka yangu.
Unapenda nini kwake? Unapenda nini kwa Lukamba?
Kupenda.
Vyote the way alivyo tu, yani ni gentleman, yani the way tu alivyo, sio kwamba napenda nampenda, napenda vitu anavyovifanya. Sana naimba jamani. Anaimba, anapambana naye, sio mkikuta ni mtu ambaye amekaa tu amechill ndani hivi, umeona. Saa nyingine tunakuja tunakutana naye tuko na kina Shafi, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi zake.
Simu za wasanii haziiti kweli, kutaka kuharibia ndoa na mahusiano
Simu za
wasanii. So of course na muonekano mzuri nini hivyo, yani kuna namna fulani ambavyo naamini unaweza kuwa kwenye demand kubwa sana sometimes. Na
Sasa hizo simu
unaiweka vipi hiyo isikuharibie mahusiano yako na vitu vingine?
kwa sababu nilionaye ananiamini. Mimi nilionaye ananiamini, na mimi hapa nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi nipo hela kifedha zaidi, umeona?
Upo ki?
Kihela zaidi.
Kwa mtu akija na hela we?
Inategemea sasa. Kama umekuja na hela wewe unataka kunipa mimi tangazo nitakataa.
Nasema sasa mambo mengine.
Mambo mengine no.
Sikiliza, industry ulioingia ni industry kubwa. Ni industry ambayo kimsingi tumeshaona watu wengi sana wakiingia kwenye ushawishi. Una muonekano mzuri, najua uko package ambayo imekamilika. Kuna namna fulani hivi watu wengi ambao wameanza safari na watu wao kwenye mahusiano, wakishaingia kwenye industry mambo yanakuja yanabadilika. Sio kwa kupenda, ila sometimes mazingira yanabadilisha. Wewe umejipangaje pia hilo, lakini pia hivyo vishawishi unakutana navyo?
Vishawishi vipo, nakutana navyo, lakini najua jinsi ya kuviescape. Alafu mimi nikwambie kitu, mimi hela nitachukua na hamna kitu kinatoka. Sijui unaelewa?
Kwa hiyo wewe hela kwa mwanaume unachukua.
Sio kiivo sasa, inategemea imekujaje.
Si umesema kwamba hela unachukua, lakini hamna kitu.
Inategemea imekujaje hiyo hela.
Okay, mtu akataka kukutumia wewe, sio kwa ajili ya matangazo,
Kunitumia kiaje? Kimwili.
kudate na wewe.
Kudate na mimi. Anaanzia wapi kwanza sasa?
Hiyo industry unaijua, kwani yule uliokuwa naye alianzia wapi?
Sikiliza. Sawa, sikiliza nikwambie. Leo mtu amekuja sasa nataka kudate na mimi. Mfano amekuja. Papa papa. Anakurupukia Mchaga wewe unataka kudate na mimi, si ndio? Unatakiwa unajua unatumia akili. Umeona? Inategemea sasa na yeye amemfuataje. Unajua kuna ile saa labda let's say anaambia nataka kudate na anashoboka sana. Nitaangalia sehemu nampiga bonge la tukio.
Tukio gani ambalo la msingi unaliona wewe? Hela.
Sikiliza. Sasa unafikiri mimi tukio gani ninapiga?
Kuna watu hela sio mchongo kwao. Unajua hilo? Yaani kuna mtu akukupa milioni 10, 20, 50 sio mchongo kwake.
Kwa hiyo nafikiri kwamba akinipa hela mimi naweza kanipata. Mfano nishapiga bonge la tukio, mimi najua ni tukio nimepiga.
Hizo hela unazichukua. Unafikiri hela inatoka kabla tukio?
Hey, inatoka ndugu yangu. Tumia akili, inatoka vizuri.
Ushawahi kumuingiza chaka mwanaume?
Mimi wewe unataka kuniharibia mahusiano yangu, subiri kwanza.
Niambie. Ushawahi kumuingiza chaka mwanaume?
Tumia akili. Yaani tumia akili. Usipotumia akili kwenye dunia, unabaki kama ulivyo.
Mbona hutaki kunijibu? Umeshamuingiza chaka mwanaume ukala hela zake na akuambulia chochote kwako.
Sasa hiyo mbona ni kitu ya kawaida bana? Kwa nini ni mnafiki? Ni kitu ya kawaida. Hiyo ni kitu ya kawaida. Alafu nikwambie kitu.
Mtu anajaa kwenye 18 unampiga.
So unapiga mzinga wa maana. So unapiga mzinga hata ukikutana akikupiga risasi huko, ukikutana hata akikupiga risasi na kuuma. Kutana na mtu unapiga mzinga wa maana hata akikupiga risasi unasema yeye kweli naenda kufa. Naenda kukutana na shetani. Umeona? So unapiga unajua
Kwa hiyo wewe unaakisi ule msemo kwamba mwanamke akikupenda akuombi hela sana, ila asipokupenda atakupiga sana mizinga.
mwanamke asipokupenda kweli atakupiga mizinga ya kutosha. Sana tu. Atakupiga mizinga sana. Lakini mwanamke akikupenda atakuletea mpaka hela.
Wewe ushawahi kuonga?
Mimi nionge?
Ah, sitokumpa hela.
Mimi sijawahi kuonga, siwezi kuonga mwanaume.
Kwa mwanaume umesema mwanamke akikupenda atakuletea mpaka hela. Wewe boyfriend wako unafanyaga hivyo?
No, kwangu mimi sikiza nikwambie. Mimi kwa boyfriend wangu nitampa pale ana uhitaji wa pesa. Na sio kama nampa, unajua kuna ile mwanamke let's say anakupenda, anasema kaka fulani hivi handsome nini, anakuwa anachanganyikiwa akikuona tu. Anachanganyikiwa na hii hapa hela sijui chukua hata wako wa design hiyo ambao wanalea wanaume. Lakini mimi kikwangu huwe handsome mpaka sijui umekuwa kama nani. Sijui imekuwaje na magari sijui siwezi nikakupa hela yangu bila misingi. Siwezi kukupa hela yangu bila misingi. Otherwise unaumwa. Na tunajuana hapo kwa muda. Sio kwamba eti umekuja from nowhere tu eti kwenye mtandao. Unajua hizi message tunakutana nazo. Natokea mtu kwenye mtandao tu anakutumia na nili, anakutumia message. Mambo dada hapo ni mkaka fulani hivi handsome. Unajua yule kaka wale wanaolamba midomo wale, unakuta wapo.
Ah, unakutana nao pia sana.
Unakuta amevaa vizuri hivi, afu amepiga picha yake labda amekaa hivi. Sasa unajua mimi lazima nitapitia na niliu. Picha mshazipanga nyingi nyingi. Umeona? Afu anakwambia mambo poa. Mzima za wapi? Labda ni kwa Kimara. Umeona?
Unaomba tubadilishane namba, unampa tu, si unajua tena uwezi ukajua kwamba ni nani, usimdharau mtu, utampa labda namba. Sio wote lakini ambao unaweza nikawapa namba. Naangalia kwanza profile yako, we ni nani, umeona? Naweza nikasema tu nikupe tu, umeona? Haya, kwa upendo tu, anakutafuta DM. Unakumbuka mimi ndo tuliokuwa tuna chati Instagram, sawa, ndio. Okay, tuna chati, ataanza kukuona kupa vile maneno maneno fulani hivi kama nakutaka na kukataa hivi, umeona? Alafu mwisho wa siku unashangaa mtu anakutania, anakutumia message. Naomba unisaidie kama 50,000 hivi nimebanwa. Kula leki. Sikupi. Nakujua.
Hivi kuna watu wanafanya hivyo kweli, mwanaume kabisa kwamba unaingia DM ya mwanamke umejuana naye siku mbili tatu tu unampiga mzinga.
Wapo. Wapo.
Serious kabisa.
Kabisa, wapo. Sasa najiona ni handsome. Unajua kuna wanawake, unajua sisi tukoje? Wanawake sisi tunaangaliaga, yani sisi tunaangalia, yani ile kuangalia unaweza unampenda mtu, umeona? Sasa unakuta sasa mtu anajua kabisa mimi ni mzuri, huyu mwanamke akiniangalia tu profile yangu na picha zilizopo humu lazima abanduki. Kuna wengine wanatuma hela, au unakuta huyo huyo mwanaume hiyo hiyo message, au ndio tunaita Mario wa mtandaoni. Hiyo hiyo message haituma kwa wanawake kama 10. Umeona?
Okay.
Alafu wale kuna wengine wana respond kwa sababu mtu kama anakukubali lazima atakupa tu hela. Wengine wanaenda kuomba mpaka wazazi wao kabisa. Mama niko huku, mkutano labda mwanachuo, niko huku nimebana sijui nini, anatumia labda 50,000, anaenda kuhonga. Wako wa design hiyo wanaonga kabisa wanaume.
Kwa sasa hivi kuna watu nini wanalamba lips nini, unajitega nini mwanaume.
Kabisa. Na wanakula na wanalala hapa mjini.
Na wewe ushakutana nao.
Nishakutana nao sana tu. Ile wananiboa mimi, wananikera. Tafuta hela. Fanya kazi. Serious unafikiri? Mimi wananiboaga sana.
Okay.
Tafuta hela, tafuta hela. Mimi unifuate, mimi sasa hivi unanifuata. Niambie mchongo wa pesa. Niambie tufanye kazi gani au tufanye kitu fulani tuendelee kufika mbele. Ila mambo ya kuja unanilambia lambia midomo eti kisa sijui ni handsome, alafu unategemea upate kitu kwangu. Maisha. Mimi nasoma message na hiyo mtu ananitumia. Message nilisoma na nikaacha na ujumbe anaupata.
No.
Nafikiri ananifuatilia sana mpaka sasa hivi.
Na nilikuwa unamwambia, unamshirikisha pia.
Mimi.
Hivi ni sahihi mfano mwanamke umetongozwa na mwanaume kwenda kumshirikisha boyfriend wako ni sahihi?
Umetongoza afu na kumwambia boyfriend.
Umetongozwa unaenda kumwambia kuna mtu anataka
Kuna mambo mawili. Ukimwona mwanamke amekushirikisha jambo, ukimwona mwanamke amekushirikisha ametongozwa, cha kwanza aidha hamtaki yule mwanaume
Au ana mwanaume mwingine.
au anakupenda sana, umeona, kwa hiyo hataki.
Kuna la tatu hapo nataka nikuongezee.
Au
Kuna sehemu anachiti, kwa hiyo anataka kukava kupitia huo msala mtu mmoja.
kupitia msala mtu mmoja. Kwa sababu gani? Leo mfano kama mimi hapa nimekutana na mtu mtandaoni akanitongoza, umeona, nikaenda labda nikaangalia vitu anavyoposti nini, umeona anavyoposti nini, alafu nikasema, alafu nikaenda nikamwambia boyfriend wangu, ujue yule mtu kuna mawili, aidha mimi mwanaume wangu nampenda sana, umeona.
Okay.
Mfano leo, kwa mfano ngoja nikupe tu mfano halisi. Kwa mfano leo akaja ni PDG. Sio kwangu mimi, lakini nasema tu mfano kwa mtu mwingine, sio kwangu mimi, siwezi nikakubali. Akaja mwanaume mwenye pesa na pesa kila kitu anacho, handsome kila kitu, ana hajapungukiwa. Umenielewa? Alafu ukute unaniliu, ukute kuna mwanaume mwingine hana pesa. Unafikiri mwanamke ataenda kumsema yupi kati ya wale wawili? Lazima atamsema yule ambaye ana pesa. Atasema baby, nali mtu linanikera hilo. Yule ambaye mwenye pesa hawezi kumsema. Kwa hiyo mwanaume ukiona na mwanamke ukimwona anakuambia nani kwamba anatongozwa, ujue kuna mambo mawili. Aidha yule mtu amemuona hana maisha, hana chochote, umeona, au yule mwanamke anakupenda sana.
Okay.
Sio rahisi mwanamke kukuambia hivyo. Na mimi naonaga kwanza wale wanaowaambia wanaume zao kwamba natongozwa ni wanafiki.
Unafiki, eh? Ni unafiki.
Wanafiki sana. Unafiki mkubwa.
Na okay.
Hata kama ni wewe leo umekutana na kidemu fulani hivi mzuri, unataka kumwambia mke wako nimetongozwa na mwanamke.
Mimi naweza kumwambia. Mimi sina noma mimi.
Basi unamnafikia.
Mimi mwaminifu sana. Hiyo kwa watu kina KB ndo hawezi kusema. Ila mimi nasema.
Kiuhalisia mimi naona ni unafiki. Labda let's say labda umeona yani yule mtu anakusumbua sana, ataanza kukuharibia mahusiano yako, anakusumbua sana, unaweza ukasema tu kwamba baby.
Kwa hiyo mfano wewe kwako wewe unaona kwamba mwanaume kuhongwa na mwanamke kitu si sahihi, right?
Kwanza mwanaume unapewaje kitu na mwanamke unapokea? Uone kama ni dharau. Mwanaume kwanza nani, kwenye maandiko ya Biblia inasema kwamba mwanaume Si ndio kichwa? Mwanaume atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Sasa wewe mwanaume unapona na mwanamke na unakaa unatulia tu, hata ushtuki.
Huwezi jua jasho linatoka wapi hapa.
Jasho linatoka wapi? Hapana. Mwanaume kupewa hela na mwanamke, labda kwa kuna matatizo makubwa yametokea, labda mtu anaumwa au kweli mtu amebanwa, baby naomba tu nisaidie, umeona? Na sisi wanawake tuko hivi, nakupa hela lakini nitakudai.
Okay.
Nakupa hela lakini nitakudai tu. Nitakwambia unataka shilingi ngapi? 200,000. Poa, hamna shida. Nakaa siku tatu ile kama unaumwa umeshafulia, ndio unakaribia kupona pona, nakwambia lakini unajua ile hela mimi bwana. Ile hela mimi ndio ilikuwa imebaki yenyewe tu, utanirudishia hela yangu, umeona? Lakini kisahihi kabisa mwanaume hutaki kutegemea hela ya mwanamke. Hata kama mwanamke umemfungulia biashara, ile hela yake usiitazame. Umeelewa? Na sio uache kumpa mwanamke matumizi kisa umemfungulia biashara. No. Wewe ni mwanaume, jukumu lako libaki pale pale. Kama ni hela ya kula toa, kama ni hela ya mavazi toa, sio tegemea ile biashara yako eti ndio ifanye tena kila kitu. No. Kumbuka na wewe mwanamke ana wazazi wake. Na sisi wanawake sisi tunaangaliaga sana nyumbani. Manyumbani kwetu. Mwanamke ndio anaojenga nyumbani. Umeona? Kwa ile hela ya biashara niache na mimi nipumue, nina ndugu zangu. Umeona? Sio nije nikufuate baby nampa hela ya nguo. Wewe si nimekufungulia biashara hiyo, haitakiwi.
Yaani wewe ufungua biashara kila kitu na kila kitu kakupa, bado unataka
Ndio, nataka hela yako. Kwa sababu ile hela yako sawa ni ya kwako ulinifungulia, lakini tayari umeshanikabidhi ni ya kwangu, si ndio?
Kwa hiyo biashara ni ya nani? Hiyo biashara ni ya nani?
Ile hela ninayoipata ile usichungulie chungulie. Otherwise, sikiliza nikwambie, unajua sisi wanawake ndo benki ya nyumbani. Hivi unajua kwamba mwanamke ndo benki ya nyumbani?
Na sasa benki kuna muda sasa bidi itoe sasa.
Sikiliza kwanza, mwanamke ndo benki ya nyumbani. Umeona? Mimi unaweza katokea shida kubwa, wewe usijue hata kama mimi nina hela ndani, lakini ile ile ikaja kasaidia baadaye. Unajua kuna wale wanaume
Kwa wachache, kuna wengine pia unampa anaenda kununua wigi la milioni. Unajua wapo wanaofanya hivyo pia.
asa wewe ana akili. Wapo,
Kwa hiyo usitegemee kila mtu atakuwa benki. Kuna wengine pia wakipewa hela wanafuja vibaya matumizi, ataka kubadilisha hichi nguo za bei kubwa na vitu vingine hivyo, wakati uwezo ni wa chini.
Wapo ndio wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza wakafanya matumizi mabaya ya pesa, lakini kwa mwanamke ambaye anajielewa hauwezi ukatumia hela vibaya. Utananiliu, unajua ninapokusanya mimi sitaki kusema bibi wangu asije akajua ninapokusanya kaenda kazichukua. Umeona? Utajua unapokusanya. Ili siku hata shida imetokea nyumbani kubwa, unaweza ukawa msaada. Sasa wewe mimi unifungulie biashara. Hiyo hela ya biashara ambayo umenifungulia mimi unataka nilishe familia, nijivalishe mimi. Haya, wewe thamani yako kwangu iko wapi? Ndio wale wanaume wale wanaume unakuta wanachitiwa. Kwa sababu gani? Ushamfungulia mwanamke wako biashara kila kitu, afu unamwacha. Haumpi chochote. Unategemea ni unajua sisi wanawake tuna tabia ya kusahau. Yaani wanawake tuna tabia ya kusahau. Wewe umenifungulia biashara lakini mimi nikikaa nitasahau umeshanifungulia biashara.
Hey, Jehova, basi ametosha.
Umeona?
Nashukuru bwana, nashukuru sana kwa time yako Neema Kidoti. Tuambie pia kupitia social media unakupataje pia, nimependa pia the story nini na nini.
Kupitia social media, from TikTok unapatikana kwa jina Neema Kidoti underscore, Instagram hivyo hivyo Neema Kidoti underscore, yeah.
Okay.
Na YouTube Neema Kidoti underscore, Facebook Neema Kidoti, yeah.
Bana, mimi naitwa Ricky hapa. Nashukuru sana kwa time yako ambayo tumekuwa pamoja. Subscribe YouTube channel ya Rick Media, behind the camera iko mwanangu KB.